Na leo nipo na shabiki wa Simba hapa, amekuja kuipokea timu yake ambayo inatokea kule nchini South Africa, ambapo ilikuwa ikipiga dhidi ya Stellenbosch. Na shabiki huyu hapa amewahi mapema kabisa, lakini na mambo machache ya kumuuliza yeye kama shabiki wa Simba Sports Club. Mimi ni Steven Kamil, wewe unafahamika kama nani?
Naitwa Isa Mbaga.
Isambaga.
Naam.
Hongera sana kwa kuweza kuingia hatua ya nusu finali.
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye alituwezesha mpaka tukaingia nusu fainali.
Kwa upande wako hili swala umelichukulia, yani hii hatua ya kufika hatua nusu finali umechukulia ya finali umeichukuliaje?
Finali. Pia kuingia fainali namshukuru sana Mwenyezi Mungu tulipofikia, na pia Mwenyezi Mungu atuwezeshe tulichukue kombe, tusiishie kuvaa medali.
Ulitarajia kabisa Simba inaweza kafika hatua ya finali kwa kikosi hichi ambacho Simba alikuwa ameanza na walikuwa wanaamini kwamba wanajenga timu?
Sikuamini, lakini jinsi timu inavyoenda inazidi kujiunga, tunaona kuna mabadiliko makubwa.
Tulikuwa tunaona wachambuzi mbalimbali wakiwa wanaipondea Simba tangu hapo awali, wakipondea Simba pamoja na wachezaji wake, kocha Fadlu Davids naye alisemwa sana na wachambuzi wetu wa Bongo. Wewe kwa upande wako, wale wachambuzi ambao walikuwa wanaipondea Simba hawakuwa wanakukatisha tamaa?
Wale wachambuzi wana kitu kimoja, walikuwa wanakatisha tamaa kwa sababu wale wachambuzi kama wanatuma wako sehemu moja, ambao sehemu moja ile wanabeza kwamba timu ile ndio yenye nguvu kuliko Simba. Kwa hiyo sisi ambacho tulikuwa tunaangalia timu yetu iperform uwanjani tupate matokeo. Wale hatujaangalia wao, tumeangalia klabu yetu inatoka wapi afu inaenda wapi.
Kwa hiyo maneno ya wachambuzi hayajawahi kuwakatisha tamaa na wala mlikuwa myafuatilii, ndio siri pia ya kuweza kufika hapa mlipofika.
Ndio siri ya kupata mafanikio, hatujafuatilia manani ya waandishi habari walikuwa wanaongea pamoja na wachambuzi.
Kuna mashabiki bwana Simba, ni Simba tunaamini kabisa ni Simba, lakini maneno yao na vitendo vyao tunaona kabisa kama sio Simba. Lakini sijajua nyewe washabiki wa Simba na wanachama wa Simba hawa watu tunawafuatiliaje? Mfano ni jamaa anajulikana kama Mchome Mapovu, kitu kama hicho, jamaa anaitwa hivyo. Unamfahamu jamaa
Huyo namuonaga na sijawahi kukutana naye.
huyo? Ni shabiki wa Simba.
Hawezi kuwa shabiki wa Simba kwa sababu anaiponda Simba.
Lakini labda ushawahi kusikia kwamba ni mwanachama labda wa Simba lakini ndio wanapondea, au kabisa hauna taarifa zake kuhusiana na Simba?
Sina taarifa zake kama ni mwanachama kwenye kikao gani.
Lakini wana Simba wanafahamu kama ni shabiki yao kwa sababu anavaa jezi ya Simba mara nyingi tunamuona.
Baadhi ya wanachama wanasema kwamba ni shabiki wa Simba, ila wanamtafuta lakini hawampati huko wanakojificha. Lakini inabidi tumtafute, tumpate, afu tumuulize maswali kadhaa, kwa nini anakebehi Simba?
Wewe kama wewe ukimwangalia kabisa na maneno yake, matendo yake, unaona kabisa huyu ni Simba au unamuonaje?
Mimi simuoni kama ni mshabiki wa Simba.
Ukipata nafasi ya kukutana naye sasa, huyo Mchome unamwambiaje wewe kama shabiki wa Simba?
Nitamuuliza maswali machache afu nitajua kipengele nitachopata nini.
Moja kati ya swali ambalo unaweza kumuuliza ni swali gani?
Nitamuuliza, wewe ni shabiki wa Simba?
Akisema ndio.
Kaambia kama kweli ni shabiki wa Simba, kwa nini unaiponda timu yako?
Yeye anavyodai anasema ukweli dhidi ya klabu ya Simba. Anasema kwamba kama mechi ya mwisho na pia juzi hapa anasema kwamba Simba wameweza kubebwa kule nchini South Africa, marefa ndo kama hivyo wamebeba Simba, kwa hiyo Simba tuweze kuwashukuru marefa. Na anavyodai hivyo kwamba yeye ni shabiki wa Simba lakini ndio alibebwa.
Tumwambia abebwe na yeye kama tulivyobebwa, kama anavyoona tumebebwa.
Pia anasema kwamba Simba bwana kikosi chake hichi hata hapa ligi kuu kikosi ni cha kawaida sana, na kocha Fadlu pia aondoke, sijui na nini. Ashazungumza maneno mengi. Ukiachana huyu jamaa, kuna mwingine anaitwa Malaika wa Simba, unamfahamu huyu jamaa?
Bado sijampata huyo.
Kwa jamaa anavaga bleach, naye anapenda sana kuikosoa Simba. Anapaka mpaka bleach. Anaikosoa sana Simba, anasema kwamba kocha hafai, wachezaji wote wa kawaida sana. Unawaambiaje watu kama hao?
Watu kama wanataka kuichafua brand ya Simba, sio washabiki wa Simba.
Si washabiki wala si wanachama wa Simba.
Ila huenda wanatumwa ili waichafue nini brand ya Simba, na hawa watu wawili hawawezi kuichafua brand ya Simba.
Mtazamaji wa Spruce Online TV, huyu alikuwa ni shabiki wa klabu ya Simba, ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba tawi la inaitwa Squad nini?
Mwananyamala full squad.
Mwananyamala Squad, Full Squad. Ni shabiki wa Simba Mwananyamala tawi la Full Squad. Yeah, akiwa anasema kwamba bana hao kuna mashabiki uchwara wanakuwa wanatumwa na si mashabiki wa Simba kama tunavyowafahamu, wanajificha tu kwenye kivuli cha Simba lakini si mashabiki wa Simba. Sasa huyu jamaa anaitwa Mchome Mapovu. Kasha mchana makavu hapa, jamaa anazingua na wanamtafuta. Shukrani sana mzee.